E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, na of course vimekuwa vikimhusisha superstar huyu ambaye of course amekuwa akifanya vizuri sana kwenye industry ya music mpaka hivi sasa, na tunazidi kuona ubora wake kila siku, namna ambavyo amekuwa akifanya muziki wake katika level ya hali ya juu, lakini pia jinsi ambavyo amekuwa akienda na cloud ile naweza nikasema katika level ya hali ya juu. So hii imezidi kumfanya bwana aendelee kufika katika mazingira fulani hivi ya kuweza kuhakikisha maokoto anakuwa anapata ya kutosha, lakini pia na fan base inazidi kuwa kubwa sana kila siku, na si mwingine bali ni Zuchu. As you know kwamba Zuchu bwana ni superstar ambaye anafanya vizuri kwa hivi sasa, na naweza nikakukumbusha tu goma lake la mwisho kuweza kuachia basi limetoka siku ya jana likiitwa goma la Antena au sio bana. Ni moja kati ya goma ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi na kuweza kuwaacha midomo wazi kwelikweli, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndo tunaona ubunifu wake unazidi kuongezeka katika level ya hali ya juu, lakini pia namna ile energy naweza nikasema au nguvu ambavyo amekuwa akiitumia vizuri kuweza kuhakikisha kwamba kwenye video anakuwa na perform vizuri, anakuwa ni artist, sio artist peke yake kama ilivyokuwa zamani, yani artist ni artist na madansa ni madansa. Lakini sasa hivi tunamuona kama ni artist dancer, ni kwamba anakupa kila kitu ambacho anakitaka, especially kwa kutumia body language au kutumia mwili kwa kuonyesha zile ishara, kwa kudance, lakini pia na kwa kuimba. So unapata ladha zote mbili kwa wakati mmoja, na hii ni kitu ambayo inazidi kumfanya pia anazidi kudumu katika ule ubora wake mkubwa. Lakini pia vivyo hivyo ni kwenye masuala ya dressing code, Zuchu ameonekana kwamba ana kill sana kwenye masuala haya ya dressing code, kwamba stylist wake basi wanafanya kazi yenye ubora zaidi ya kumfanya yeye bwana azidi kuonekana na muonekano fulani ambao ni wa kinyamwezi, na mwisho siku akitokea basi mbele za watu, watu wanaiona ile brand ya Zuchu katika level ya hali ya juu sana. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ikionekana dhahiri shahiri kwa Zuchu na imeweza kumshangaza pia hata mpenzi wake wa Zuchu, nikimzungumzia Diamond Platnumz ambaye of course ni superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 na ni role model wa wasanii wengi sana kutokana na kwamba miaka 15 yake katika game bwana imekuwa ni ya kitofauti sana, na ni moja kati ya jani kubwa sana au safari kubwa ambayo of course imeweza kubadilisha maisha yake kutoka chini mpaka kufika juu kuanzia 2009 mpaka hii leo 2024 tumekuwa tukizungumzia katika namna fulani ambayo inakuwa ya kiutofauti sana. So vyote hivyo vinadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo of course industry music inazidi kukua katika level ya hali ya juu, lakini pia hao ma artist pia wanazidi kufanya vitu ambavyo vinakuwa ni vikubwa zaidi katika industry ambavyo of course vinazidi kuwapa nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kuhakikisha wana deliver mziki wao katika level ya international zaidi, lakini pia kuweza kuonesha ubabe wao kwa namna moja nyingine. So kuna issue ambayo imekuja kuibuka hapa katikati na hii imeweza kuzua gumzo kwelikweli na kuwashangaza idadi kubwa watu, kwa sababu wengi hawakutarajia kutegemea kwamba Zuchu angefanya vitu kama hivi. Na of course hii kumbuka kwamba show yake ya mwisho wa Wasafi Festival bwana imefanyika Mtwara, lakini before ya Mtwara alikuwa na show ambayo ametoka kuiperform kipande cha Sumbawanga kule Ruvuma, lakini baada ya hapo pia kabla ya hapo alitoka kuperform Mbeya. So watu wengi bwana wakawa kutokana na tukio ambalo liweza kumkuta kule Mbeya la kuweza kutupia makopo on the stage, kuweza kufukuzwa na vitu kama hivyo. Watu wengi wali expect kwamba hataanza kuwa bora zaidi katika hizi show ambazo zinakuja, akiamini kwamba atakuwa bado na ile feature ya kuanza kuhofia mashabiki wake wakiweza kuhisi kwamba huenda wanaweza karudia kile kitendo alichoweza kukifanya kipande cha Mbeya City katika show yake hizi zingine. So ile hofu pia na zile comments ambazo zilikuwa nyingi sana, watu waliweza ku comment vibaya juu yake, viliweza kuonekana kama vinamkata hivi, lakini ameweza kufanya kufuru moja hivi kubwa sana ambayo hii hata Diamond Platnumz bwana ameweza kushangazwa na hajaweza kuamini kama huyu ni Zuchu ambaye of course ni mtu ambaye yuko naye karibu kabisa, kwamba ndiye ambaye ameweza kufanya vitu kama hivi ambavyo of course vimeweza kuwaacha watu wengi sana midomo wazi na kuweza kuwashangaza kweli kweli mpaka hivi sasa, na hakuna ambaye anaamini kitu hichi mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah, Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni issue ambayo imekuja ghafla sana na imeweza kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kuiangalia katika namna ya kiutofauti na direct ikiwa inamhusu huyu celebrity ambaye ana mafanikio makubwa sana katika industry na anazidi kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu katika industry na kumfanya pia aendelee kustay katika peak ile hali ya juu sana. So hiki kitu pekee ambacho ameweza kukifanya ndicho ambacho kimeweza kuwashangaza idadi kubwa watu na kuweza kuwaacha midomo wazi kweli kweli, kwa sababu wengi hawakutarajia na kutegemea kwamba huenda ingeweza ku happen issue kama hii. So kilichoweza kutokea bwana ni kwamba Diamond Platnumz, kutokana na namna ambavyo Zuchu alikuwepo kiakili kidogo ni kama vile alikuwa maybe frustrated kutokana na kile kitendo ambacho kilitokea Mbeya. So almost ni kwamba akawa anaona dhahiri shahiri kwamba performances zinazoendelea hapa mbeleni huenda asiperform katika ile level ya hali ya juu au katika ile class yake ya siku zote. So akawa anajitahidi sana kutaka kumconvince na kumtengenezea mazingira bora zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba anapanda on the stage tena na kudeliver level ya mziki ambayo inakuwa ni ya hali ya juu sana. Na of course kwa asilimia kubwa sana Zuchu ameweza kuwa surprise watu wengi sana na kuweza kumshangaza Diamond Platnumz kwa performance ambazo ameweza kuzifanya Ruvuma na performance ya hivi karibuni ambayo ametoka kufanya Mtwara, ambayo of course imeonekana ni performance ya hali ya juu sana. Lakini pia amekuja kuua zaidi kwenye performance ya TMA Tanzania Music Awards, ambako hako bwana ameweza kushow namna ambavyo anajua kucheza na stage kweli kweli. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.